Hapa ni Zainab Online TV. Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya hivyo kusubscribe, lakini pia usisahau kushare, kucomment na kulike pia. Nikukumbushe, mnamo tarehe 16 ya mwezi huu wa pili mwaka 2022 ilitoka taarifa kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kukutana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, na walikutana na kuzungumza mengi tu yenye maslahi na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo na kusogezea story nyingine tena, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa akifanya mahojiano na moja kati ya kituo cha habari cha DW Swahili, ambapo alizungumza mambo mengi kutokana na mahojiano ambayo alikuwa akifanya na mtangazaji huyo, ni kuhusiana na Tundu Lissu kwamba yeye atabaki kuwa dada wa Tundu Lissu. Kwa hiyo hata mazungumzo hayo ambapo yalifanyika ni kwamba Tundu Lissu alikuwa anaenda kuonana na dada yake, Tundu Lissu alikuwa anaenda kuonana na rais wake. Kwa hiyo heshima iko pale pale, lakini pia amekumbushia kwamba hata Tundu Lissu alipopata matatizo basi yeye aliweza kuenda kumuona au kwenda kumsalimia alipokuwa hospitali. Hivyo hakuna tension yoyote ya kisiasa baina yake yeye na Tundu Lissu. Kwa hiyo atabaki kuwa dada kwa Tundu Lissu, hakuna tension yoyote ya kisiasa. Hivyo ni vema kumsikiliza kwamba Tundu Lissu ni kitu gani alihitaji kuzungumza naye. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mheshimiwa Rais alikizungumza.
Nikwambie, Tundu Lissu kwangu mimi na mimi kwake yeye, mimi ni dada tu kwa Tundu Lissu. Kwa anakuja kumuona dada yake. Kwa kama ana shida, kama ana nini, atakuja kusema kwa dada yake. Hakuna tension ya kisiasa mimi na Tundu Lissu, haipo. Anakuja kumuona dada yake, rais wake. Katoka Tanzania kaja, anakuja kuniona. Kwa hiyo nitamsikiliza anasema kitu gani. Ila mimi siwezi kukwambia kuna hili kuna hili mpaka nimsikilize anasemaje. Lakini anakuja in a very friendly manner. Kama unakumbuka Tundu Lissu alilazwa Nairobi. Mimi nilikwenda kumuona in a very friendly manner kama dada. Nilikwenda nikamuona na tukazungumza vizuri tu. Sasa inapokuja kwenye ubinadamu, Tundu Lissu mi mdogo wangu tu. Atakuja tutazungumza na shida zake za kisiasa tutazungumza. Ila siwezi kusema sasa hivi anakuja na nini, siwezi.
Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe ili twende sambamba zaidi. Usisahau kushare, kulike, kucomment pia, kwani ni jambo la muhimu sana. Mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV.
Ili kupata usiache kusubscribe.